Ya mtazamaji wa Fumo 255, na hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans mwenyeji akimkaribisha Al Hilal ya Sudani. Mchezo huu wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza. Nimekutana na shabiki wa Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Imara, mambo vipi ndugu yangu?
Da, fresh kabisa. Mambo yanaendaje?
Fresh, uko poa?
Ah, nipo good.
Bwana, tuzungumzie mchezo wa leo. Unauzungumziaje mchezo huu, lakini chini ya kocha mpya, unadhani kitu gani kinaweza kikabadilika ndani ya Young Africans?
Ah, kwetu sisi hatuna mashaka zaidi ya kocha wetu mpya. Hatuna mashaka kabisa. Maana najua kwamba huyu kocha pia naye ni mzoefu. Toka alipotoka huko nadhani ana uwezo mzuri, na pia wachezaji wetu pia wote wana uwezo na hakuna majeruhi yoyote mpaka sasa hivi, wachezaji wote wapo safi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi naona ishamalizika mpaka sasa hivi hapa, kwa sababu Ibenge kama Ibenge wote tushamzoea, na sasa hivi tunataka tulipe kisasi ambacho alichotutesa huko nyuma. Naamini mechi ya leo itakuwa nzuri sana, wachezaji walijituma, kimfano kama Dube mwenyewe, maana yake leo ni Dube Day na sisi tunaenda hapo kidube Day. Leo mwana mfalme ndo anakuja kujisafisha kabisa, anakuja kujiosha yale yote ambayo alikuwa anafanya huko nyuma anayaacha, anaanza mambo mapya. Kwa hiyo kama Dube ataanza mambo mapya, na sisi wananchi lazima tuanze mambo mapya. Kama tulivyokuja hivi tunakuja kwa support timu yetu. Na najua leo ni siku ya kazi, ila wengi tumeacha kwenda kazini kwa sababu timu ya mwananchi inacheza na tunacheza klabu bingwa. Tungekuwa shirikisho tungesema mechi za shirikisho watoto wadogo, lakini sisi tupo kwa wakubwa. Kwa hiyo lazima tuje tu support timu yetu, tushikamane. Wana Yanga wote ambao wapo nyumbani, na waomba wajiongee hapa uwanjani, tubidi kujumuika. Wanawake wanasema muungano ndo nguvu zaidi, maana tukitengana kidogo kutakuwa kuna madhaifu.
Inaonekana kama kinyonge hivi, bado mashabiki sio wengi kama tunavyotarajia. Ni kutokana na siku yenyewe ya mchezo ama muda bado?
Ndugu yangu, ni kulingana na siku yenyewe ya mchezo. Leo ni Jumatatu nadhani, leo ni Jumanne. Watu wengi wapo makazini. Na unajua mtu alikuwa makazini wanasubiria pale saa 9. Saa 9 atakuwa wengine ndio washapata level kidogo. Kwa hiyo hawezi akaja sasa hivi haraka haraka. Kwa hiyo inabidi wanasubiria mida ya saa 9 ndio watawasili, na kuhakikishia huu uwanja tunaopiga full house. Yaani uwanja unajaa full house. Yaani ukiangalia mechi ya Yanga akipoa mchezaji lazima watu tunajaa, watu pia watakuwa na muungamano sana.
Na pengine chini ya kocha mpya huyu German Machine, unazungumziaje? Wakati wa Gamondi mambo yalikuwa mazuri kweli kweli.
Sisi bana siku zote Yanga haijawahi kukosea kuleta kocha. Aliondoka Nabi wakasema Yanga huyu amefeli, maneno yakawa mengi. Akaja Mr. Gamondi. Gamondi naye akawaziba midomo. Akaharibu waziba mikono. Akaja mwingine, sasa tumemleta tena mwingine. Anaitwa nani?
Sidi Ramovic,
Ile jina si. Ile jina hatari kwanza. Yaani ile jina ni la mpira. Yaani ukiangalia tu ile jina ni la mpira. Kwa hiyo tunataka tena na huyu awazibe mdomo tena. Kwa hiyo yani Yanga hawajawahi kukosea kuleta makocha, na nashukuru sana viongozi wangu, wakiangalia kocha wanaangalia kocha ambaye ana CV. Kwa hiyo sio mbaya, japokuwa hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza. Yeye naamini leo Ibenge toki.
una lipi la kuongezea hapo kwa rafiki yako?
Mimi la kuongezea wachezaji ndio wale wale, hamna aliyeondoka. Mimi naamini wachezaji wale wale, kocha akiwapanga tu na Hilali leo wakiingia kwenye mfumo tunawapiga kuanzia goli 3, goli 4 kama kawaida yetu. Alikuja nani Belestad hapa, alikula ngapi? Alikula 4. Sasa magoli yamepungua sana, mawili.
Lakini hao walikaa karibia wiki nzima hapa Benjamin Dar es Salaam, ni kama vile hawana hofu na nyie.
Hawana hofu wapi? So Simbila ndio wanasemaga huyo tumeshamzoea. Wanakuja wanatoa sare. Sasa wanataka tukaonyeshe kiboko leo. Na wale wachomoki. Alafu leo hamna cha kusingizia, mjua wale jua. Leo jua tu hamna mvua nini wala nini. Bichi liko fresh. Mimi najua bichi linawaka moto.
Leo lazima kuna chimbika leo.
Una lipi la kumalizia mwanangu?
Mimi ndugu yangu bwana, la kumalizia sina, ila nahitaji kuwapa hamasa wananchi wenzangu waliokuwa majumbani wapate kujongea mdogo mdogo hadi kufikia saa 10 tuwe tushajaza uwanja, tunamwangalia Ibenge tunavyomchinja mdogo mdogo.
Bwana, shukrani mwanangu.
Shukrani sana.